Lakini kwa sasa tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba serikali imeonya kuhusu uwezekano wa kuvurugwa kwa mfumo wa usambazaji chakula kutokana na mvua inayobashiriwa ya El Nino inayotarajiwa mwezi Oktoba mwaka huu. Katibu wa Mazingira na Mabadiliko ya Hali ya Anga, Mhandisi Festus Ng'eno, alisema kuwa iwapo mvua hiyo itanyesha jinsi ilivyobashiriwa, uzalishaji wa mimea mahindi, ngano, shayiri, viazi na mboga na vilevile matunda huenda ukapungua kutokana na kuloa kwa ardhi na ongezeko la magonjwa.
Ingawa mvua ni muhimu kwa kilimo, wataalam wanaonya kuwa mvua kubwa kupita kiasi huenda ikapunguza mavuno kutokana na mafuriko, mmomonyoko wa udongo na magonjwa.
It's a 96% chance that we are going to have sustained rainfall or El Nino in the months of October, November, December, and even crossing over to January.
Kaunti za Uasin Gishu, Trans Nzoia, Nakuru, Narok, Elgeyo Marakwet na Baringo zinabashiriwa kuathirika zaidi na mvua ya El Nino.
Rains came earlier than usual. It came in February. The farmers were not ready. So in March, when we went to meet the farmers, we were having a conversation whether they wanted to start plowing or they wanted to start planting. And that is why you'll be seeing that there is a challenge of the food security.
Kufuatia hali hii, baraza la mawaziri limezindua mpango wa kitaifa wa kukabiliana na athari za El Nino zikijumuisha ushauri kwa wakulima, juhudi za kudhibiti athari za mafuriko, kuimarishwa kwa muundo msingi wa uchukuzi, ufadhili wa dharura na kushirikishwa kwa juhudi za kukabiliana na majanga. Wakulima wanashauriwa watekeleze kilimo kinachohimili hali duni ya anga, kutumia mashine na usimamizi wa mavuno ili kujenga mifumo thabiti ya uzalishaji chakula.
And you can see 50% reduction in operational emission by 2030. That becomes a target that we are putting in this next cycle.
Waliyasema hayo wakati wa kuzinduliwa kwa ripoti ya benki ya Absa Kenya ya mwaka 2025 kuhusu uendelevu wa hali ya anga iliyozungumzia mipango ya ujumuishaji wa kifedha, ukuaji wa kibiashara, ustawi wa kijamii na uendelevu wa kimazingira.